Haya, Bwana apewe sifa. Leo ninakuja na majibu yote, ninakuja na majibu ambayo watu wengi wanajiuliza sana. Hivi mwanamke ni halali mwanamke kusuka nywele? Ni halali mwanamke kujipamba kwa nje, kujipamba? Ni halali mwanamke kuvalia makeup? Ni halali mwanamke kuweka nywele bandia? Ama ni halali mwanamke kuvaa au kutokuvaa kitambaa? Mungu anasemaje? Biblia inasemaje kuhusu hayo mambo? Bwana Yesu atusaidie sana. Na hauwezi ukaanza kudandia vitu haujajua chimbuko lake ni wapi. Kipi, nini uanzilishi, nini mwanzo wa mapambo, mwanzo wa haya mambo ya mameka, mwanzo wa haya mambo kujisuka nywele yameanzia wapi? Kwa maana watu wengi wamezaliwa wamekuta hayo mambo yapo, lakini hawajajuaga wapi yameanza. Bwana atusaidie. Kwa hiyo nyakati hizi ni nyakati za hatari sana, na tunatakiwa kutafuta chimbuko, uanzilishi, origin ya yale mambo ili kuweza kupata ukweli bayana halisi kama hayo mambo yanakubaliwa na Mungu ama hapana. Bwana Yesu atusaidie sana. Nyakati za Farao, nyakati za Misri ya zamani, walikuwa wanaabudu miungu, walikuwa wanaabudu zile sanamu. Sasa nyakati zile, ili uonekane kwamba ibada yako inakubaliwa, wale watu walikuwa wanafanya hivi. Walikuwa wanachukua zile sanamu zao zile, wanazipaka makeup, wanazipaka wanja, wanazipaka, wanazipodoa vizuri, wanazichezea, wanafanya hata uzinzi na zile sanamu. Bwana Yesu atusaidie. Na ukifanya vile na ukiabudu ile miungu, zile sanamu, unaonekana kwamba umekubaliwa na ile miungu yao. Sasa nyakati hizo za Misri, wana wa Israeli nao kulikuwa mwanamke ambaye alikuwa ni mke malkia wa mfalme Ahabu. Yule mwanamke aliitwa Yezebeli. Yezebeli naye akachukua yale mambo akayakopi kutoka Misri. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa Yezebeli alipoyachukua ndo alionekana mama wa mapambo mpaka ulimwengu wa leo. Bwana Yesu atusaidie. Acha kwanza tusome kitabu, tutasoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura yake ya 9 mstari wake wa 30. Tutasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hata Yehu alipofika Yezreeli, Yezebeli akapata habari, akatia wanja. Yezebeli akatia wanja machoni mwake. Yezebeli alipopata habari kwamba mfalme wa Israeli anakuja kumuua, amekwisha kumuua, amekwisha kuua wengine wafalme kule, amemuua hata mtoto wake wa Yezebeli. Yezebeli akaona no, ili kwamba huyu mfalme nimuweze, acha nijipambe, ili kwamba atakapokuja yule mwanamke, ili kwamba atakapokuja yule mfalme anikute mimi niko plant, anikute mimi ninaonekana na umbo nzuri la kujipamba na makeup, kwa sababu nisije nikauawa mikononi mwake. Bwana Yesu atusaidie sana. Yezebeli alianza kujipamba. Yezebeli amejipaka wanja. Yezebeli amesuka nywele, ametengeneza nywele zake vizuri, ili kwamba yule mfalme akija wa Israeli, kuliko kumuua, ampende Yezebeli alale naye, kwa maana alikuwa na roho ya ukahaba ndani yake. Bwana atusaidie. Hapo ndo kulikuwa uanzilishi mwanzo ya mambo ya kujipamba.
Akasema, hata Yehu alipofika Yezreeli, Yezebeli akapata habari, akatia wanja machoni mwake, akapamba kichwa chake. Ha? Akapamba kichwa chake. Yezebeli alipamba, alisuka nywele, alianza kujipamba, akapamba kichwa chake, akachungulia dirishani. Hatutaenda kule. Anachungulia kama mfalme amekwisha kufika, amuone jinsi gani anavyoonekana mzuri. Bwana atusaidie. Hapo kulikuwa uanzilishi wa mambo ya kujipamba. Kwa nini Yezebeli alimejipamba vile? Kwa nini Yezebeli aliona njia bora ya kumweza yule mwanamume ni kujipamba ili kwamba mtamani alale naye? Bwana atusaidie sana. Ni kwa sababu Yezebeli alikuwa anaiga, alikuwa na ile roho ya miungu ndani yake. Na alijua kwamba nikijipamba haya mapambo ni kwamba yule mfalme yule na hii miungu ya kwangu mimi Yezebeli itanisaidia nisiuawe kwa mkono wa yule mfalme. Mfalme Yehu. Bwana atusaidie sana. Labda unaweza ukajiuliza, ni kweli kabisa Yezebeli alikuwa na miungu? Ni kweli kabisa alikuwa na uchawi? Mimi niko nakwambia ni kweli na ni hakika. Na ndio kwa maana alikuwa anatumia nguvu nyingi kuwaua wale manabii wa Israeli. Usifikiri kwamba kuwaua manabii ni kitu rahisi. Alikuwa anasaidiwa na miungu ya kwao. Bwana atusaidie. Ukisoma Samueli wa pili, Wafalme wa pili sura yake ya 9 mstari wa 22. Tunasoma mstari wa 22. Tutasoma katika jina la Yesu Kristo. Ikawa Yoramu alipomwona Yehu akasema, je, ni amani? Yehu akajibu, amani gani maadamu uzinzi wa mama yako Yezebeli na uchawi wake ni mwingi? Bwana atusaidie. Mfalme anamjibu mtoto wa Yezebeli. Mtoto wa Yezebeli anamuona mfalme anakuja, anaogopa, anamuuliza, je, kuna amani? Mfalme anamwambia, kuna amani gani? Kuna amani gani? Maana mama yako kwanza ana roho ya uzinzi, alafu tena anatumia uchawi kuangamiza watu wa Israeli. Yezebeli alikuwa anatumia uchawi, alikuwa na roho ya uzinzi ndani yake. Na ile roho ya uzinzi ambayo alikuwa anaichukua kwa ile miungu yao ndio iliyokuwa inamfanya Yezebeli kuingiliwa na ile roho ya kujipodoa na kujipamba. Na ndio kwa maana mwanamke yote ule ambaye anajipamba na kujitengeneza nywele na kujipodoa anakuwa ni mtu ambaye attention yake inaelekea kwa wanaume wamuone. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie sana. Akajibu, amani gani maadamu uzinzi wa mama yako Yezebeli na uchawi wake ni mwingi? Yezebeli alikuwa ni mwanamke anatumia uchawi, anatumia miungu na kule kujipamba makeup yote ilikuwa ni njia za ile miungu inamfundisha Yezebeli na ule uchawi. Ndiposa akataka kutumia kwa mfalme Yehu ili kwamba asimwangamize. Bwana atusaidie. Hata pia ukisoma katika Wafalme wa Kwanza 19 mstari wake wa pili. Tutasoma Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa pili. Tutasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe. Ndipo Yezebeli alipompelekea Eliya ujumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmojawapo wa hao. Miungu. Bwana tusaidie. Kusema miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, ina maana Yezebeli alikuwa anaabudu miungu.
Yezebeli alikuwa anaabudu miungu, ndiposa ilipokuwa inamfundisha na kumuonesha njia ya haya mambo ya makeup, ya mawanja, ya kujipodoa. Ilikuwa ni miungu ya Yezebeli na uchawi wake ndo mlikuwa nguvu yake, na Yezebeli alitumiwa kuangusha watu wengi. Bwana asifiwe. Bwana atusaidie sana. Nilitaka kuweka hiyo kama introduction kwa ajili ya wale, ili tupate kujua kwamba kujipodoa ni halali ama tunakuwa tunaiga tu vitu ambavyo watu hawavijui. Na ili sasa tuingie katika somo letu vizuri. Tutaingia katika somo letu vizuri. Tumepata kuona kwamba chanzo cha kujipodoa, uanzilishi wake umetoka wapi, ma makeup, mawanja vimetoka wapi. Sasa tutasoma katika kitabu cha Petro wa kwanza sura yake ya 3 mstari wa 3. Tunasoma kitabu cha Petro wa kwanza sura yake ya 3 mstari wa 3. Mungu anasemaje kuhusu kujipamba kwa mwanamke? Tuulize Biblia inasemaje? Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi. Kujipamba kwa mwanamke kusiwe kujipamba kwa nje. Mungu anatafuta roho yako ikoje. Mungu anatafuta attention ya ndani. Mungu angalie unavyojipamba, unavyojipaka makeup, unavyosuka nywele, unapaka wanja. Mungu angalie hivyo vyote, anajua kwamba unaiga hapo ulipo, unaiga miungu ya Yezebeli. Ndiposa akasema kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele. Kusuka nywele inakataliwa. Bwana amekwisha kukataa kusuka nywele. Bwana Yesu atusaidie. Yaani kusuka nywele, kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele. Wanawake wengi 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 wanasuka nywele, wanapaka makeup, makucha hivi, maruji beze, matilo. Hapana, hayo yote ni roho ya Yezebeli inatumika ndani yako, kwa jina la Yesu Kristo. Akasema na kujitia dhahabu, mikufu. Wanawake wanavalia mashenete, mikufu, vingine vimabushanga kiunoni. Hapana, Bwana anakataa yale yote, ni uchafu na ni unajisi mbele za Mungu. Akasema bali kuwe utu wa moyo, kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole. Huko ndiko kujipamba kwa mwanamke. Yesu anasema kujipamba kwa mwanamke iwe ni roho ya upole na roho ya utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Huko ndiko kujipamba kwa kweli. Bwana atusaidie. Bwana Yesu atusaidie sana. Pia ukisoma katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Ukisoma Timotheo wa kwanza, kitabu cha Timotheo wa kwanza sura yake ya 2 mstari wa 9, tutasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Inasema, vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri. Aya, mavazi ya mwanamke yasiwe yale mavazi ya kujionesha. Unavaa kaptula ndogo ili kwamba watu wakuone, wanaume wapate attention kwako. Unafanya wanaume wakutamani. Hapana, ile ni zambi mbele za Mungu. Unavaa suruali. Mwanamke haruhusiwi kuvala suruali kabisa, ndugu yangu.
Hauruhusiwi kuvaa suruali wewe binti, kwa maana Biblia inasema mwanamke asivae nguo za mwanamume na mwanamume asivae nguo za mwanamke. Bwana atusaidie. Wewe unaweza ukajiuliza hapo ukajipatia rezo kusema kwamba mbona kuna suruali za wanawake? Suruali yote, hakuna suruali ya mwanamke. Kila suruali hata kama wameita ni ya wanawake, hii ili litoka kuzimu ili kwamba kukuangusha wewe mwanamke. Hakunaga suruali ya mwanamke. Ikishaitwa ni suruali ni ya wanaume. Watu wanataka kubadilisha makampuni.